Naitwa Dr. Hamis Haji Salum, ni mkurugenzi shahada za awali Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Tuko hapa kwenye viwanja vya Pope Talal Secondary Schools kwa niaba ya kushiriki maonesho ya ubunifu yaliyoandaliwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Sayansi, Teknolojia, TCU na NACTVET. Tukiwa kama wadau wakubwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tumeshiriki kwenye maonesho haya kwa niaba ya kuonesha baadhi ya project ambazo zina ubunifu ndani yake zilizofanywa na wanafunzi wetu wa pale SUZA. Kwa kipindi hichi tumekuja na project tatu. Tutaonyesha project tatu ambazo zina ubunifu kwa kutumia teknolojia ya habari. Zote tatu zimejikita kwenye teknolojia ya habari. Project yenyewe kuna project ya Smart Poultry Farm, yani hii inakwenda zaidi kwenye masuala ya mifugo. Vipi unaweza ukafuga in a smart way. Tumezoea tunafuga zamani, kila mmoja anajua jinsi ya zamani watu wanavyofuga. Sasa tumekuja na design mpya ya kufuga, ndio maana inaitwa Smart Poultry Farm. Lakini pia kuna nyingine ya Smart Waste Bin. Yani hili ni projects ambayo inaelezea jinsi gani unaweza ukahifadhi mazingira. Anasema kila mmoja sasa anapiga kelele, anazungumza kuhusu mazingira yawe safi na salama, lakini bado tunaendelea kutupa taka zile na vitu vingine, sababu kwa kawaida lazima tutumie vile vitu, tusitumia lazima tuvitupe. Sasa tunavitupa lazima kuwe na mechanism ya kuzimanage in a proper way ili zisilete madhara. Ndio maana ya hii ya theme nzima ya project hii ya Smart Waste Bin. Lakini na project ya tatu pia iko ya hii wanaita ya mtoto, wale watoto njiti wale wa ICU, wale watoto ambao wanazaliwa chini ya umri unaotakiwa mtoto kuzaliwa. Sasa yule mtoto anapozaliwa lazima kwenye mazingira maalum ambayo yatakuwa yana control humidity, temperature na vitu vingine. Sasa hii nayo ni project ambayo ina ubunifu wa kudetect humidity, hata hizi harufu. Unajua mtoto mdogo wale hawatakiwi wapate harufu zetu hizi. Sisi unapenda ukitoka unatia udi wako, ukitoka unatia perfume zako. Sasa kwa watoto wale kwa walivyozaliwa hawatakiwi kupata na zile harufu za aina zile. Kwa hivyo hii project hii sasa inakuja na detections ya hivyo vitu. Kwa hivyo unaweza tukaiweka kwenye ile ICU room, then inaweza kucontrol mtu kuingia. Hata humidity nayo ikiwa iko kubwa, inaweza unaweka labda unaweka alarm, itakuwa ina detect kwa alarm kwamba kuna temperature kubwa au imekuja harufu ambayo wale watoto watakuwa hawatuwezi kuistahimilia ile harufu na mazingira ya pale. Lakini pamoja na kwamba sisi tumekuja na project hizo, lakini kama maonesho haya kiujumla wake, pana kitu kimoja kinapatikana hapa, tunafanya knowledge sharing. Hata kama hatukuplan, lakini unaipata sababu wako wengine wamekuja na ubunifu mwingine zaidi. Kwa hivyo kama ni mwanataaluma, mwanachuo, kwa hivyo nayo ni part sasa unajifunza wenzako wamekuja na idea gani, lakini even to extend your own idea based on the ideas from your partner. Nadhani ni maonesho muhimu sana kwa sababu kwanza yanatoa ile dhana ya wanafunzi kubakia na knowledge based curriculum. Zamani wengi waliosoma zamani kidhana wanakuwa na ile knowledge based, yani anasoma mtu anakuwa anaelimika kiasi fulani, lakini ubunifu haupo. Lakini kutokana na hali ya mabadiliko yanavyokwenda sasa, tunalazimika lazima wanafunzi wawe wabunifu, lakini sio wanafunzi peke yao. Kwanza waanze kwanza walimu, alafu walimu sawa wasomeshe wanafunzi ili wanafunzi nawe awe mbunifu. Lakini unapokuja na ubunifu, lazima ubunifu uwe na vitu viwili. Ubunifu kwanza uweze kutoa solution, lakini pia uweze kugenerate revenue. That is innovation. That is a good meaning ya innovations. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili hiyo, kwa kushiriki katika maonesho haya kwa mwaka huu.
Kwa majina naitwa Haitham Hamad Ali, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha SUZA, the State University of Zanzibar, katika kada ya BAGES, Bachelor Degree of Geography and Environment. Hapa katika maonyesho haya tumekuja na takriban ya project tano, miongoni mwao ni system ambayo ni mobile application, ambayo system ambayo unatakiwa uwe nayo katika simu yako ya mkononi. System yetu imejikita zaidi katika kutoa huduma, kutoa taarifa za dharura, emergency services, kama vile kutuma taarifa hospitalini kama kuita ambulances, kutoa taarifa katika sehemu za fire, yani magari ya zimamoto pamoja na polisi. Pia system yetu imejikita zaidi katika kuweza kurahisisha utumaji wa taarifa ili kuweza kuokoa vifo pamoja na kurahisisha utumaji wa taarifa za dharura. Kwa mfano, imetokezea ajali alafu hakuna yoyote mwenye namba ya hospitali labda, au imetokezea uhalifu fulani ndani ya maeneo fulani, alafu hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukatuma taarifa. System yetu sisi inarahisisha huo utumaji wa taarifa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuwa nayo application yetu inaitwa Emergency Services katika simu yako, alafu ni rahisi kutuma hizo huduma katika maeneo husika.